Mzee Raila Odinga tunakuheshimu, lakini vile tunaona unaendesha mambo, mara unasema au yuko kwa serikali, mara unasema uko kwa serikali. Saa hii tumeona umepeana watu wako wamekuwa mawaziri. Tunajua watu wako wamechukua vyeo kama wenyekiti katika mbunge na seneti yetu ya kitaifa. Hivyo basi mimi naona maoni yangu, Raila tafadhali, saa hii wewe ni mwenye serikali na uko kwa serikali. Don't want to be both, you control opposition and at the same time you want to be in government. Junet Mohamed should honorably quit as leader of minority in the National Assembly now even at the Senate. Nyinyi ingieni kwa serikali, endeleeni kukula huko kwa serikali. Wachaneni maneno ya mnataka kucontrol what happens on the opposition and at the same time nyinyi mnaendesha mambo yale mabaya kwa serikali. So hiyo ni unafiki. That is not democracy. And I want to tell the ODM leader, you are killing democracy in Kenya. Kenyans in their own wisdom elected a government and they also elected opposition leaders. Sasa wewe umetoka kwa opposition umeingia kwa serikali, lakini unataka kukwamilia kwa opposition. That is not fair. That's not fair. Na tukueleze, wacha kutuambia ulienda ulikimbia kwa Bwana Ruto ndio usave Kenya kutokana na military coup. Hakuna kitu kama hiyo. Military coup ilikuwa ya 82 na itakuwa. We are living under democratic, as a democratic society in Kenya. So maneno ya kuweka military, our internal politics we want to mix with the issues touching on the external security of this country is uncalled for. Sema tu, ambia Wakenya ulienda pale umepata cheki ya mzuri imenona, na you are doing your own things which has got nothing to do with this country. Kwa sababu katiba mpya tuko nayo, what remains is implementation, full implementation of that constitution. So hii story ingine ati ulienda kwa Bwana Ruto kufanya hii, sijui unafanya nini unafanya nini, hiyo ni yako, na Wakenya wamesema as such. Na wachana na Kalonzo. Kalonzo muungano wake na viongozi wale wako na Wakenya, hiyo hatuna shida na hiyo. Na whoever associates himself or herself na Kalonzo, that is not Raila's business. Already yeye ni mtu ya Ruto. Alitetea Adani akiwa na Ruto wakiwa wawili. Nimeona anatetea SHA, SHI wao wakiwa wawili. Maybe hii fedha wanabeba kila Jumapili na kila siku wanabeba na magunia kupeleka kwa raia na makanisa, ndio hiyo anatetea. Because when SHA is not working and Kenyans are paying money through contribution, huwezi tuambia haifanyi kazi wakati tunataka services and then it is only you who knows it is not working. So in this case, siasa ya nchi hii ishangeuka. Tunajua pande moja ni Raila na Ruto na pande wa Kenya na viongozi wao wakiongozwa na Kalonzo pande ingine.